Mheshimiwa Spika, na mimi nichukue fursa hii kumshukuru Mungu na kukushukuru wewe kwa kunipatia nafasi hii ili na mimi niweze kutoa mchango wangu katika hii miswada mitatu ambayo imewasilishwa hapa bungeni na serikali yetu. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba hii rasilimali ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia Watanzania, rasilimali ya gesi, tuweze kuwa na sheria mahususi inayoweza kuhakikisha kwamba usimamizi wa rasilimali hii unakuwa unasimamiwa na sheria, na sheria haiwezi ikatendeka bila bunge lako tukufu kuipitisha. Na kwa maana hiyo, Mheshimiwa Spika, mimi nishukuru tu kwamba serikali yetu imechukua hatua madhubuti mapema, huku tukijua kabisa wazi kwamba shughuli mbalimbali za utafiti na za uchimbaji wa gesi zinaendelea kufanyika katika ardhi yetu ya Tanzania, lakini tulikuwa hatuna sheria inayodhibiti mambo haya. Lakini sasa kwa bahati nzuri serikali imeamua ilete sheria hizi katika bunge lako tuweze kuzijadili na kuzipitisha. Na nampongeza Mheshimiwa Waziri na wasaidizi wake kwa kuchukua hatua hii mapema. Mheshimiwa Spika, rasilimali hii ya gesi inao mchango wake mkubwa sana katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na kwa ajili hiyo, bila kuwa na sheria madhubuti zinazoweza kuidhibiti sekta hii, tatizo linaweza likaendelea kuwepo kama ambavyo serikali yetu iliweza kulaumiwa hapo siku za nyuma kwamba tulikuwa na sheria ambazo ni legelege kidogo katika kusimamia eneo la madini. Lakini kwa wakati huu nipongeze serikali sasa imekuja na mswada huu, niseme miswada hii yote mitatu, na kuwashirikisha wadau mbalimbali. Na wadau hawa wametoa mapendekezo yao na maoni yao kwa wakati, na wakaingia hata kwenye semina wakatoa dukuduku zao, na mambo yote ambayo kwa kweli yalikuwa ya msingi yamezingatiwa. Na kwa maana hiyo sioni sababu kwa nini mswada huu usipite humu ndani ya bunge na kufanyika kuwa sheria. Mheshimiwa Spika, pendekezo langu mimi kwa serikali ni kwamba ndani ya sheria hii kuwekwe basi kipengele kingine ambacho kitapendekeza mfuko huu ambao unawekwa hapa kwa ajili ya pesa za uwekezaji, basi uwekezaji huo utumike katika kujenga mabomba mengine sasa kutokea Dar es Salaam kuelekea kwenye mikoa mingine mikubwa ambayo ina population kubwa ya watu, kwa mfano Mwanza, Mbeya, Arusha. Maeneo hayo yako pia katika maeneo ambayo ni karibu na nchi jirani. Pengine Mungu anaweza kaendelea kutujalia kuwa na rasilimali hii ya gesi kwa wingi sana, na tukalazimika kusafirisha hata kwenye nchi za wenzetu jirani. Tunaona katika mataifa mengine, unaona taifa kama Urusi linauza gesi yake nchi za Ulaya, lakini hawasafirishi kwa magari, wanasafirisha kwa mabomba. Na kwa maana hiyo hata sisi uwepo sasa utaratibu ambao utawezesha sasa kwamba kuwepo na miundombinu ya mabomba kuelekea katika nchi jirani ambako pengine wanaweza kaja kuwa na mahitaji ya gesi katika maeneo yao. Lakini katika nchi yetu pia miji kama niliyoitaja ina uwezekano wa kuwa na wawekezaji wengi. Kuna viwanda vingi vinaweza vikaanzishwa huko ambavyo vinaweza vikahitaji matumizi ya gesi. Na kwa maana hiyo gesi hiyo inasafirishwa kwa bomba badala ya kutumia magari ambayo mara nyingi yanaharibu barabara zetu katika kusafirisha gesi hiyo. Mheshimiwa Spika, ninaamini kwamba rasilimali hii inapokuwa imepatikana katika nchi yetu, basi ushiriki wa serikali yetu Uwepo kwa maana ya kwamba nashukuru kwamba NDC na shirika la mafuta TPDC na yenyewe yameanzishwa, yawe na hisa zake katika kila mwekezaji anayekuja katika nchi yetu, basi kuwepo na asilimia fulani ambayo itakuwa inamilikiwa na Watanzania. Na kwa maana hiyo uwepo wa PPP kwa maana ya Public Private Partnership, sheria hii ianze kutumika ili kwamba kwa kweli Watanzania na sisi tusije tukaonekana kwamba sisi ni washangiliaji tu, bali tuwe na sisi ni washiriki katika uchumi unaopatikana huo wa gesi. Tunajua kabisa kwamba kwa kweli uwepo wa rasilimali ya gesi katika mataifa mengine imekuwa ni neema, lakini wakati mwingine kweli imekuja kugeuka kuwa ni laana, kwa maana ya kwamba wakati mwingine ugawanyaji wa mapato unapokuwa sio mzuri sana, basi inakuja kugeuka kuwa ni vurugu, na watu wengine wanaweza wakachukua nafasi hiyo kujaribu kuleta vurugu kama vile ambavyo tulioshuhudia kule Mtwara, watu walianza kuingilia ingilia huko. Ni kwa nini fujo kama hizi zinatokea? Ni kwa sababu palipo na riziki hapakosi fitna. Kwa maana hiyo mimi niseme tu kwamba serikali ijiandae vizuri kuhakikisha kwamba kwa kweli rasilimali hii inavunwa kwa maslahi ya Watanzania wote, na kwamba kwa kweli asiwepo mtu ambaye kwa kweli atazuia uvunaji wa rasilimali hii kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi hii na mimi nirudie kwa mara nyingine tu kwamba naunga mkono hoja na kwamba mswada hii mitatu ifanyike kuwa sheria iliyotungwa na bunge lako, na Mungu aibariki Tanzania yetu. Asante kwa kunisikiliza.